Kunabishwa, wanamtafuta mganga anayesemekana kuishi hapa. Hayupo, lakini ndani wanapata vitu ambavyo vinapaswa kukushawishi kwamba huyu ni mtu ambaye ana uwezo wa kukuondolea matatizo yako. Hizi ni nguo zinazopaswa kuficha uchi wa mtu.
Mtoroka ni mwenye ofisi ambaye anajulikana,
Oh, ni mwenye ofisi. Anaitwa nani?
ni
Musa nani?
Musa Othman.
Osman.
Yeye ndio nani kama hapa ndio daktari?
Yeye ni daktari ndo mwenye nafikiri leseni ya kuendesha labda hizi shughuli.
Musa Osman pia anajulikana kwa jina Ndumba Ndumba na ndiye alipaswa kutuliza roho ya Robert Ochieng. Na kama uliwahi kujiuliza ni nini binadamu hawezi kufanya kutafuta majibu, usiulize tena.
Ibebe tu.
Hiyo ndiyo harufu ya shilingi milioni 1 pesa taslim. Unachoona hapa kwa jumla ni shilingi milioni 4 ambazo zilipatikana kwenye nyumba ya mganga wakati polisi walipopekua pekua. Mshukiwa alitoroka na milioni 1.
I don't want press, please.
You don't want press.
It's very shameful, this thing.
So how did you lose the money?
The press don't.
I did not lose money, and it was not in my conscience that I was losing money.
Who
My conscience was I was being prayed for.
was praying for you?
Eh?
Who was praying for you?
A spiritualist.
Robert Ochieng anasema alilaghaiwa hasa kwa kuwa kwa sasa anasononeka kimaisha na anazongwa na mambo mengi tu.
I don't know that.
You're in depression. You know, when you're in depression, my friend, when you're in depression, when your pressure is 200, 180, you are not in your senses.
So what was the money for?
Eh?
The money.
The money was to pray for me. I actually, right now I'm distressed.
Inaeleweka, tayari alikuwa ameuza nyumba yake kwa harakati za kutafuta pesa zilizoitishwa na mganga wa kumgangua. Polisi wangali wakimtafuta mshukiwa. Huenda Robert akatulia iwapo atapewa milioni hizi 4
One.
ambazo anasema alikuwa amemlipa mshukiwa. Anne Mawathe, Nipashe Wikendi.